Kwa ajili ya toba,
Kwa ajili ya toba.
bali yeye ajaye nyuma yangu
Sikiza, yeye anayekuja nyuma yangu mimi Yohana, ambaye huyo anayekuja nyuma ya Yohana ni Yesu mtoto wa Mariamu.
ana nguvu kuliko mimi,
Yohana anasema huyo Yesu ana nguvu kuliko mimi Yohana. Yeye
wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
sistahili kuchukua viatu vyake huyo Yesu. Kwa nini?
Yeye
Yeye Yesu,
atawabatiza kwa Roho Mtakatifu
Yesu habatizi watu na maji. Yesu atabatiza watu kwa Roho Mtakatifu na nini?
na kwa moto.
Na kwa moto.
Shaichomwa.
Yesu habatizi watu kwa maji. Ndio Yohana anasema mimi ndio nafanya hiyo ya maji, lakini yeye anayekuja nyuma yangu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sio mambo ya kuwekwa kwa maji. Alafu wewe utachukua hata mtoto mdogo unamweka kwa maji. Na ndio naona watu hawajaielewa hiyo. Sasa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto ni nini? Ni maneno. Ndio Yesu anasema watu wanakuwa safi kwa sababu ya neno, sio kwa sababu ya maji. Neno lenyewe ni gani? Lazima tukuonyeshe. 15:3 kwa sababu watu wanakuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Nyinyi
Sikiza, Yesu sasa alipokuja hajabatiza katika Yohana 4:2, anatamkisha watu maneno, anasema
mmekwisha kuwa safi
nyinyi mnakuwa safi
kwa sababu ya ile neno nililowaambia.
Mpe maiki.
Anayo.
Kumbe watu wanakuwa safi kwa sababu ya nini? Maneno, sio kwa sababu ya kuingizwa kwa maji. Maneno yenyewe ni gani? 17:3 Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu,
Sikiza, huu ndio uzima wa milele, sio uingizwe kwa maji. Uzima wa milele ndio huu gani?
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo
Wakujua wewe Mungu wa pekee tena wa kweli na Yesu Kristo Wewe unaamini haya maneno?
uliyemtuma. Anayo. Naamini.
Unaamini Mungu ni mmoja,
Mungu ni mmoja tu kama
sio wawili au watatu? Unaamini?
Mungu ni watatu.
Si unaona? Wewe hauna uzima wa milele. Wewe umekataa, na ndio nakwambia hakuna Mkristo anaamini maneno ya Yesu, hakuna hata mmoja. Yesu anasema Mungu ni mmoja, wewe unasema Mungu ni watatu. Na nipate vizuri, ukweli ndio unaweza dhani ni kutusiwa, lakini ukweli ndio hivyo. Ni kama upate watu wanaenda uchi, waambie vaeni nguo, wao wataona unawatusi, lakini unawaambia ukweli. Na nipata vizuri eh? Unaweza ona mwanamke amevaa uchi, ukimwambia vaa nguo anaona unamtusi, lakini unamwambia ukweli, ajifunike ndio apate heshima. Ukweli unaona ni kama ni uchungu, na ndio ukweli ulivyo hivyo, na ukweli utabaki ukweli. Napata vizuri eh? Na ndio unaona hata ukienda shule, mtoto mwalimu alikuwa anachapa mtoto, sio kwa sababu anamchukia mtoto, ndio apate ukweli. Napata vizuri eh? Lakini ukweli unauma, na ukisema ukweli uone watu hawaumi, ujue bado hujasema ukweli. Kwa sababu leo ningefunga hizi spika hapa, nilete watoto wa kike waanze kudansa hapa wakionyeshana uchi wao, watu wangejaa wakifurahi. Kwa nini? Kwa sababu uongo unafurahisha zaidi, lakini ukweli unauma. Hauwezi kuabudu Mungu watatu tukwambie ndio right. Hapana, hiyo ni wrong. Mungu ni mmoja peke yake. Bana kakangu, na hauwezi kudanganya watu tunamfuata Yesu wakati sio ukweli, humfuati. Ni ukweli lakini unauma. Na siwezi kukwambia ati uende ukapatie mtu mmoja sadaka ati hiyo ndio ukweli. Hapana, sadaka inapewa maskini na mtu ambaye hajiwezi, na ndio ukweli, lakini inauma. Watu wengine wanajua wanapoteza unga. Alipata vizuri eh? Na siwezi kukwambia ati ukikufa upelekwe mochari ununuliwe suti na ununuliwe sanduku ya 300,000 ya nini unapeleka kwa mchanga, wakati wale watoto unawabakisha kwa ile familia wanabaki na shida. Hiyo 300,000 ungepeleka kwa wale wako hai iwasaidie, na hiyo ndio haki, lakini inauma. Alipata kaka, hiyo ndio inakuanga haki hivyo, lakini huwa inauma. Na siwezi kukwambia ati uoe mwanaume mwenzako ati niseme ni freedom. Hapana, nakwambia ukioa mwanaume mwenzako Mungu atakutia kiberiti. Mungu amekuumba mwanaume, uoe mwanamke.
Bana vizuri eh? Haki ndio ziko namna hivyo, lakini huwa zinauma, sio mchezo. Ukweli ndio ingie, wanga lazima iume. Unanipata vizuri?
Ndio.
Ama wewe unataka ukikufa ndo mtu akuletee suti na kiatu mpya, lakini wakati uko hai hata hajai kusalimia. Wewe unataka hivyo eh?
Na wewe hiyo kitu inafaa ikuwe hivyo.
Wewe uletewe ukiwa umekufa, uletewe suti.
Si unaenda ukiwa umeng'ara.
Yaani maiti unampelekea suti 20,000 na huyo maiti alikufa kwa sababu ya njaa. Ni afadhali ungemletea chakula ama afadhali umnunulie huyo maiti ndio aende na suti yake
Unajua kama kifo imefika imefika. Sasa hata kama hiyo chakula ingekuwa maiti inafaa iende kama imechapa suti yako vizuri, kiatu, na saa, tai.
na saa na tai, alafu yoyote inakuliwa na mchwa.
Lakini maiti
Haisaidii yoyote, kwa sababu huyo maiti afadhali ungemsaidia akiwa hai. Alafu kama ni mamako ama babako umpelekee suti akiwa maiti, hawezi kukubariki. Anakubariki wakati ako hai. Hata akiwa hai, kama ulimpatia sukari ya 100, hiyo ndio atakubariki nayo. Lakini suti ukimpelekea akiwa maiti hawezi kubariki, kwa sababu maiti hakubariki wewe.
ndio hata bariki, lakini ataenda kama amefurahi.
Na angalia maiti atafurahi namna gani?
Na asikii na aoni.
Furahi.
Kwanza aoni asikii.
Kwani maiti anaona? Ndio afurahi, angalie suti aseme hapa imepigwa pasi, hapo umemwekea 200 kwa suti ndio afurahi. Wallahi nyinyi mna mchezo. Yaani anasema ati maiti anawekeangwa suti ndio afurahi. Wewe maiti atafurahi namna gani? Ameenda kwa mchanga. Huko kwa mchanga kuna adhabu. Tena huko kwa mchanga anaenda kupatana na wadudu wanakula. Hambakishi. Alafu wewe unasema ati anang'ara, ati ndio afurahi. Alafu umejifunza kwa nani? Kwa sababu Biblia inasema maiti asimalize suti, maiti afungwe na sanda. 5:5 Matendo ya Mitume baba.
5:5.
Matendo ya Mitume.
Haya baba, 5:5, mambo ya matendo ya
Kakangu nimemjua ametoka sehemu gani. Anasema lazima maiti ang'are bana.
lazima anasema ing'are.
Na lazima wewe maiti akienda afurahi bana. Hiyo barabara sio ndogo bana. Unampalia kiatu alafu pige kiwi vizuri, alafu suti tai nzuri, alafu ndio asafiri hivyo. Maiti hakuna kitu anaona, wala maiti hawezi kukubariki.
Safari ya mbali.
Mwenye anakubariki ni yule ako hai. Na ndio unaona unaambiwa mtu akiwa hai ukimsaidia ni bora zaidi, akikufa unamzika haraka haraka. Sikiza habari.
Inasema Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Anania, sikiza, hawa ni watu wanafunzi wa Yesu walikuwa walifuata vile Yesu aliwafundisha. Anania aliposikia maneno haya akaugua akafa.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia maneno hayo.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda,
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda. Sanda ni kitambaa nyeupe ambayo Waislamu wanatumia, sio katika suti. Walimtia katika sanda, kitambaa nyeupe. Wakafanyaje?
wakamchukua nje, wakamzika.
Wakamchukua nje, wakamzika. Mpe maiki.
Anayo
Kumbe Biblia inasema mtu akifa afungwe na sanda, sio avalishwe suti. Napata vizuri, sanda ni kitambaa nyeupe. Usijipe gharama nyingi. Mtembelee mtu akiwa mgonjwa, akiwa na shida, msaidie wakati huo. Akifa mzike na sanda. Usijiwekee gharama nyingi kwa mtu aliyekufa. Anazikwa na sanda, anaondoka. Wale wako hai ndio unaendelea kuangalia. Yeye yale aliyoyafanya mazuri ndio itamsaidia kwa njia anayoenda. Akifanya maovu ataenda kuulizwa. Lakini sio unashughulika tunavaa viatu. Viatu letea mtu ako hai afurahi. Anipate? Nyinyi mnaamini Yesu alikufa? Asante. Alivalishwa suti?
Hapana. Hiyo miaka suti haiko.
Ati haikuwa. Kwani hakukuwa watu alitengenezewa sanduku?
Hapana.
Na kwa nini na babake Yusufu alikuwa ni fundi wa mbao?
Seremala.
Alikuwa ni seremala. Alikuwa akitengeneza vitu vya mbao. Si angesema basi huyu mtoto wangu wacha nitengenezee sanduku niweke ndani.
Nyinyi hata imani mnaamini alifungwa na kitambaa cheupe, ndio inaitwa sanda. Nielewa vizuri eh? Mtu akifa anafungwa na hiyo kitambaa nyeupe inaitwa sanda, na kabla anaoshwa na maiti apelekwi mochari, kuwekwa kwa friji. Kwa nini? Kwa sababu mtu akifa akimaliza siku 3 anaanza kuoza. Napata vizuri, kuna wadudu wako katika mwili wa binadamu yeyote yule. Sio wale wadudu wanatoka kule kwa mchanga, usidanganywe, yamo katika mwili wa binadamu. Ukifa yanaanza kuukula ule mwili wa binadamu na unaanza kuoza. Ndio unaona mtu akifa anafaa anaharakishwa, anazikwa kabla hajaanza kuoza. Ndio unaona ukiweka mtu mochari lazima sasa upige sijui marashi, upige vitu mingi kwa sababu ya harufu. Na mochari ni kwa baridi, ile ni friji, inafaa kuwekwa mboga, nyama na kitu kingine. Haifai kuwekwa miili ya binadamu. Utaratibu ni mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo. Pata vizuri eh? Na katika Uislamu hakuna tajiri au maskini. Ukifa unazikwa na ile kitambaa, uwe ni tajiri uwe ni maskini, inakuwa ni hiyo tu kitambaa, inaitwa sanda. So mazishi ya Muislamu hayawezi kumalisha shilingi 3,000 pesa ya Kenya, haiwezi. Awe ni tajiri awe ni bilionea, haiwezi, kwa sababu vitu vinavyohitajika ni ndogo, ni hiyo kitambaa tu afungwe vizuri, basi kaburi ichimbwe awekwe. Chote ni clear.
Ilipwe deni.
Na ilipo deni, kama alikuwa anadaiwa hiyo itaangaliwa, analipwa kwa mali yake na nini, ama kama hana watu wanasaidia. Maana lazima deni ilipwe. Unajua kuna watu wanafurahia, anasema fulani amekufa bana, alikuwa ananidai bana, sitalipa hiyo deni. Deni lazima ulipe. Anipata eh? Lakini kama wewe sio Muislamu ndio utakuwa na huo mzigo. Ukianguka watu lazima wakuchangie, lazima wakufanyie nini, hiyo ni kazi yako. Lakini kama wewe ni Muislamu inakuwa ni wepesi, hakuna hiyo uzito. Kuna mambo ya katika Uislamu yanaambiwa yaharakishwe sana, kama hiyo mtu akifa anazikwa haraka haraka, hakuna kudelay. Hata kama kwenyu ni Western, ukikufia hapa leo leo unawekwa gari, kesho tunakuzika huko. Tunapigia wale Waislamu wako huko, tunawaambia chimbeni shimo, kuna kadha kadha, watu wa familia wanakusubiri huko. Ukifika huko unazikwa kweli. Pata vizuri eh? So hauwezi kukupeleka mochari ukakae huko ya kazi gani? Uislamu inakuwa wepesi. Hiyo tumeweka kando. Na kuja ya pili, sisi Waislamu tukienda kwa haja, haja kubwa, haja ndogo, tunatumia maji kwa sababu ndio tumefundishwa na ndio usafi. Wewe ukienda kwa haja unatumia nini?
Ishu.
Isho. Asante. Hebu kuja vijana haraka hapa. Kujeni vijana wawili hapa. Kujeni haraka haraka. Wewe niambie unatumia tisho. Nataka uniambie. Niko na vijana wangu wawili hawa eh. Hawa vijana wamejiendea haja. Tunajua kujiendea haja. Alafu wanaendesha, so ni ile haja unajua nyepesi nyepesi, sawa eh? Huyu nikaona ni mkubwa nikampanguza na tisho. Huyu nikaona ni mdogo nikamuosha na maji. Na wote wawili nikawavalisha nguo mpya. Wewe ukaingia nyumbani kwangu ukasikia kuna harufu ya kinyesi, ukaniuliza mbona hapa kunanuka kinyesi? Nitaangalia huyu niliosha na maji ama huyu nilipanguza na tisho?
Huyo mwenye ulipanguza.
Kumbe hata wewe unajua tisho haimalizi uchafu eh? Hebu kaeni hapo. Kumbe hata nyinyi mnajua. So hiyo hata hitaji tukutolee maandiko, wewe mwenyewe unajua tisho haimalizi uchafu. Wewe mwenyewe umejibu, utaangalia huyu wa tisho, kwa sababu tisho haimalizi uchafu. Maji inamaliza uchafu. Ndio unaona tunatumia maji ili umalize hiyo uchafu. Ukienda haja tumia maji umalize hiyo uchafu. Ndio unaona nguo nyingine watu wengine ya ndani utapata bado iko na uchafu. Ile uchafu ni kwa sababu hakutumia maji alipoenda haja kubwa na haja ndogo. Lazima utumie maji, na Biblia inasema utumie maji ukienda kwa choo. 9:10 Waebrania. Mnatumia tisho.
Mambo ya Waebrania usafi.
Tisho, usafi ni dini, ni katika pati ya dini kabisa. Usafi sio mchezo.
Au usafi muhimu baba.
Muhimu kabisa usafi.
Kabisa. Inasema kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Sikiza, hizi ni sheria za jinsi ya mwili tu, na ukifunza mtoto wako akiwa mdogo kutumia maji, hata akiwa mtu mzima atakuwa tu msafi, hatakuwa na wasiwasi.
Sikiza, ni sheria jinsi ya mwili, vyakula.
Vyakula na vinywaji
Sikiza, kuna vitu mbili vimetajwa, vyakula na vinywaji. Na ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo. Malizia asikie.
na kutawadha
Na kutawadha, sikiza, kuna Githurai na kuna kwa Ruben.
kwingine na kwingine. Asante sana.
Sema. So tunaambiwa ni sheria jinsi. Unajua maana ya kutawadha? Muonyeshe nyuma ya Biblia tawadha maana yake nini? Tawadha maana yake nini? Tawadha
Haya.
ni kunawa, oga.
Kwani Biblia haina? Mimi nimetoka. Haya, tawadha.
Muonyeshe tawadha ti.
Ndio hii.
Angalia vizuri.
Hapa. Tawadha, tawadha, nawa, oga mbele ya kusali anayo.
Tawadha, tawadha, nawa, oga. Maiki. Kumbe kutawadha ni kunawa, na kunawa unanawa na maji, na tumeambiwa na kunawa kwingine na kwingine.
Na maji.
Si unajua kuna Githurai na kuna Ru. Kumbe kuanzia leo ukienda kwa haja utakuwa ukibeba
Ah, hapana.
maanake wewe haufuati Biblia.
Hapana. Mimi sasa nimepata nyinyi mko na vitu za kimaajabu ajabu.
Sio kufundisha kimaajabu, tunakufundisha Biblia inasema utumie maji wakati unaenda haja kukula.
Na kukula mkono itanuka. Ukianza kukula mkono itanuka.
Hebu nikuulize, kwani wakati mwili
Mwili mimi naona.
hiyo sehemu unaiachanga hivyo?
Ah, mwili ni tofauti, kichwa nini.
Sio tofauti. Kwani hiyo sehemu hauoshi?
Ah, hiyo una venye unaosha lakini achana na hiyo kwanza.
Unaoshanga aje? Ah, lazima uniangalie huyu.
Mwili ni specific.
Kumbe wewe unaoshanga, kumbe wewe unaoshanga mwili mwingine hapo unaacha hivyo eh?
Ah, hapana.
Wako namna gani? Hawa mama watakueleza wanaosha watoto wao kila siku na mkono, na mkono hainuki kwa sababu wanaenda wanaoga na sabuni. Kwani wewe bibi yako mtoto wake amuoshangi? Hata akijiendea haja huwa anatoa hivyo, anamwacha hivyo.
Sasa unajua hapo hiyo yote tu iko the same. Ukishatumia tissue tena unaenda unanawa
Wewe si umeniambia ukiitumia tisho hiyo sehemu itabaki bado kuna uchafu
kidogo.
ati kidogo. Kwani wewe ulikuwa unataka ibaki uchafu mingi? Wallahi mnatufurahisha. Tunakufunza mambo ya usafi. Yaani usafi lazima uoshe mwili wako wote, hakuna sehemu unabakisha. Ndio huo msafi. Usiwahi danganywa na mtu ati huyu anasema ati kanabaki.